Kwa hiyo ndugu zangu, njia ya pili ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani, kusafisha nafsi. Niwapeni kisa kingine kimetajwa katika Qur'an. Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu, khalifa wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, binti yake Aisha radhiallahu anha alisingiziwa kosa kubwa kabisa la zinaa. Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamani, binadamu wabaya, yani kakosa wanawake wote wa kuwasingizia uchafu, kaenda akamtafutia uchafu wa Aisha, mmoja katika wanafiki katika mji wa Madina. Maneno yakaanza kuzushwa, Aisha, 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 Aisha amezini, amefanya hivyo. Maneno yakaenea, wanafiki wakayavalia njuga, na mpaka Waislamu wengine wa kweli kabisa shetani akawachezea kichwa yale maneno mpaka yakafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuyaamini wala hakutaka kuacha kuyaamini, akawa amekaa kimya. Ni kisa kirefu, sitaki kukizungumzia hapa. Almuhimu ilikuwa ni kisa ambacho mpaka Aisha alihama kutoka katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi kwao. Ilikuwa ni tukio zito sana. Sasa mmoja katika ndugu zake Abubakar, ndugu zake kabisa, kama ndugu yake Abubakar, manake Aisha ni nani? Ndugu yake. Mmoja katika ndugu zake Abubakar ambaye Abubakar anamlea, ni mtu kijana, mtu mzima, lakini hakujaliwa kuwa na uwezo wa fedha. Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi Abubakar anatoa pesa, anamsaidia ndugu zake, sadaka, zaka, yani ya maisha yake yote anamtegemea Abubakar. Huyu hakuangalia fadhila hiyo, akachukua jukumu la kumchafua Aisha vile vile. Sasa fikiria, ikiwa mpaka mtu wa ndani ya nyumbani kwenu anasema kweli Aisha kazini, kuna watu wa nje watasemaje? Tumeelewana eh? Kwa hiyo ikawa lile tukio ni zito sana kwa Abubakar, kwamba hata mtu wa familia yangu, mtu ambaye mimi namsaidia, leo anaeneza maneno kwamba binti yangu amefanya zinaa, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Mwenyezi Mungu kuteremsha aya kumtuma Jibril, ilikuwa ni baada ya miezi kadhaa, kuteremsha aya ya kumtakasa Bi Aisha kwamba ni msafi, hajafanya kitu chochote. Abubakar akaapa akasema, wallahi na apa, huyu mtu nilikuwa namsaidia hataona shilingi yangu moja. Ingekuwa mimi na wewe tungefanya hivyo, kweli au sio kweli? Mtu ndugu yako unamsaidia, leo baada ya kusupport familia yako leo ndo anasema kweli amefanya. Abubakar akaanza naye huyu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakukubali jambo hilo litokee kwa Abubakar. Mwenyezi Mungu akateremsha Qur'ani inasomwa mpaka siku ya Kiyama, wala ya'ta li ulul fadli minkum wasaa an yu'tu ulil qurba wal masakin, wala wasikusudie wale watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa fadla, amewapa na uwezo, an yu'ti ulul qurba, an yu'tu ulul qurba, kuwapa ndugu zao wa karibu, wal masakin, na ndugu zao ambao ni maskini, wal muhajirina fi sabilillah, na wale ambao wamehama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, waliyafu, wasamehe, waliyasfahu, na wasamehe. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, nyinyi hampendi Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yenu? Wallahu ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira na mwingi wa rehema. Ilipoteremka aya hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisoma, Abubakar akasema, huyo anayekusudiwa ni mimi hapa, huyo anayekusudiwa na haya maneno ni mimi hapa, bali mimi napenda, akasema Abubakar, bali mimi napenda Mwenyezi Mungu anisamehe madhambi yangu, na mimi namsamehe ndugu yangu, na nitaendelea kumsaidia na nitazidisha na msaada wangu. Hayakuwa makosa madogo aliyoyafanya, lakini Abubakar aliitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala wa msamaha. Leo sisi tunakoseana kweli, lakini hebu tuchunguze makosa tunayokoseana. Wallahi nikisema ya kijinga mtu sema na dharau, lakini mtu akikuhadithia saa nyingine, sisi mashekhe na maustadhi tunapata visa vingi sana. Mtu anakuja kuhadithia makosa makubwa aliyofanyia na ndugu yake, unasikiliza, ukiatia katika mizani hayana uzito wa aina yoyote. Nilisikia fulani kasema hivi, fulani kamwambia hivi, nikasikia ulishakana ndugu yako, ulimsikia kwa masikio? Mimi sikusikia, lakini alioniambia kaniambia ukweli kabisa, yeye ni rafiki yake, ni shoga yake, kanisema hivi na hivi na hivi na hivi. Huna uhakika, umeletewa majungu, umeyabeba, umeyachukua, umemkatia ndugu yako, umemnunia.
Kwa sababu za kusikia, hujasikia akitamka. Watu wanakosana, mtu kamsahau kumwalika ndugu yake kwenye harusi tu, kanidharau. Kama ndugu yake ana pesa kwa sababu tajiri, kama ndugu yake maskini ameniona mimi tajiri, ananionea husuda. Yaani unatafuta sababu tu, huwezi kusema kwamba ndugu yangu amesahau. La, kwani hawakumbuki watu wote, anisahau mimi, inaingia akilini. Sasa binadamu, na amekwambia ndugu yangu nisamee, nimesahau, wallahi nimealika watu wote, wewe nimekusahau. Lakini unasema hapana, sio kweli, kuanzia leo harusi yake maneno mengi, vitu kama hivyo, vitu vya naweza nikasema vya kijinga kabisa, lakini vinavunja undugu, vinaleta uhasama. Sasa ndugu zangu akina mama, naihusia nafsi yangu na nafsi zenu, tukiwa tupo katika mwezi mtukufu wa Shaaban, tunakaribisha mwezi wa Ramadhani, hebu yule ambaye anahusuma na ndugu yake aanze kuifanyia kazi kuanzia muhadhara huu. Wallahi sio udhaifu, sio udhaifu. Na usiweke kiburi chako juu zaidi ya Uislamu wako. Mtumie ndugu yako message nzuri, hujawahi kumpigia simu hata siku moja, anza basi hata na message, salamu alaikum, na kutakia Shaaban njema. Atashangaa, fulani au amekosea namba nini? Sawa, wacha elewe hivyo hivyo. Anaweza akakujibu, anaweza asikujibu. Anza kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tuache hasira, tuache visasi, tuache kuweka vinyongo ndani ya nafsi zetu, sio tabia nzuri. Sahaba mmoja anaitwa Ulba ibn Zaid, katika moja ya vita vya Waislamu na washirikina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anakusanya sadaka kutoka kwa waumini na michango kwa ajili ya kusaidia vitani. Watu wanachangia, kila mtu na uwezo wake. Yule mtu nyumbani kwake hamiliki kitu chochote chochote, yani hata ule mlo wake wa usiku hana. Atachangia nini? Na anataka kuchangia, yeye ni Muislamu. Akaamka usiku akaswali na akamlilia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema, ewe Mwenyezi Mungu, mimi sadaka yangu naitoa kwako na wasamehe Waislamu wote ambao wamenikosea, wamenidharau, wamenisengenya, wameniusudu, wamenidhalilisha, wote walionifanyia makosa mimi nawasamehe mpaka siku ya Kiyama. Hii iwe ndiyo sadaka yangu. Kesho anakwenda msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wametoa masadaka, wametoa wengine mangamia 100, wengine wametoa sijui nini, mavyakula, silaha. Mtume anasema, yuko wapi aliyetoa sadaka ya heshima yake usiku? Watu wanaangalia, na hii sadaka ya aina gani? Sadaka ya heshima hatujai kusikia sisi. Akarudia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tatu. Yule bwana akasema, inawezekana mimi nini? Akanyosha mkono, ana ya Rasulullah. Mtume akamwambia, naam, Mwenyezi Mungu amepokea sadaka yako. Subhanallah. Ametoa kitu gani ndugu zangu? Watu wametoa ngamia 100, hawajaambiwa Mwenyezi Mungu amepokea sadaka yako. Mtu kaamka usiku akasema, Mwenyezi Mungu, sadaka yangu na wasamehe Waislamu wenzangu walionikosea. Siku ya pili Mtume anamwambia sadaka yako imepokelewa. Kaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muelewe manzila na hadhi na nafasi ya mtu kuwa na moyo msafi kwa ndugu zake.